Naam, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kaka Fred, bila shaka leo hii kwenye makala yetu maalum ya hamasa au ya ufundishaji tu, Watanzania wakaniita kocha wa maisha, ili hali hapa ndugu zetu wa Kenya wakaniita rais wa nukuu. Aise, yote nayakumbatia na nayakubali. Kwa hiyo endapo basi hujabofya alama subscribe, aise, hebu fanya hivi. Fanya hivi, bofya mwanangu, au sio bwana? Bofya ili tuweze kujifunza, ili tuweze kufundishana. Leo tunazungumzia maneno manne ambayo aise lazima uzingatie baada ya kukosa kicho hicho ulichokusudia. Leo hii ndugu zetu bodaboda hawaendesha pikipiki hawa, daladala, bajaji, magari na kadhalika, au hata wale wanaouza nyanya, kina mama zetu wale vibandani, ndugu zetu wa maduka au biashara zote hizo. Je, umewahi kufanya biashara na mwisho wa siku ukaona hasara? Hasara inaweza ikawa hasara ya kutopata, sio? Sasa bwana, leo nataka tujifundishe maneno mawili manne, kama desturi yetu tu, manne ambayo aise lazima uzingatie baada ya kukosa kupata kicho hicho ulichokitarajia na kukusudia. Jambo la kwanza hili hapa, unapokosa basi amini kwamba kukosa kwako basi ndiko kupata kwako kesho. Kukosa kwako kutakufanya uweze kujenga maarifa na mbinu mbadala za kutumia ili uweze kunasa kitoweo chako cha kesho. Hata hivyo, unapokosa amini kwamba Mwenyezi Mungu hajakukumbia wewe kicho hicho ulichokosa, ila amekumbia cha kesho, na hicho cha kesho katu hakiwezi kikakutoka. Hivyo usikasirike wala kukata tamaa, jambo la kawaida tu. Pili, amini kwamba maisha ni kama kitabu. Unaposoma kitabu kuna ukurasa ambao utausoma ukupendeze sana, na kuna ukurasa mwingine ambao baada tu ya kufungua utaona kidogo usikupendeze. Kwa hivyo maisha ni vivyo hivyo, changamoto tele, na zizo hizo changamoto basi tunazikumbatia kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kumbuka kwamba unapokosa basi ni kama umefungua ukurasa ambao huupendi, wa kawaida tu, japo huupendi. Sasa unapopata, kumbuka kwamba utakuwa umefungua ukurasa ambao unaupenda. Tatu ni kwamba tuwaheshimu wateja wetu. Kwenye kazi yoyote hiyo unayoifanya, basi mheshimu mteja wako. Hata wewe ukiwa mtu wa kufyeka, mlinda lango au yule unayefyeka, hebu tuwaheshimu tu wale wafanyikazi wenzetu, tuwape heshima ya taadhima hao wateja wetu. Kwa nini? Kwa sababu leo hii huenda umekosa na kumbe kupata kwako kumo ndani ya yule mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine unamuona hafai kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuwaheshimu kila mtu. Unapokosa leo hii ukakosa, sio bwana? Hebu jitathmini kwamba je, kipi ama kwa nini nimekosa leo? Mbona leo nimekosa? Jiulize swali hilo. Alafu mwisho nne, wakasema kwamba unapoanguka mara nne, amka kwa mara ya tano. Yaani usikate tamaa. Fundisho letu la leo basi linahusu kule kuhamasika tu, kujipa nguvu baada ya kushindwa kupata ulichokitarajia au ulichoazimia kukipata. Wanasema kwamba usiwe na hasira. Ondoa hasira baada Ya kukosa ulichokitarajia. Maana unapokuwa na hasira itakufanya kesho utaamka au hutaamkia hiyo kazi yako. Unapokuwa na hasira ni sawa na kuinywa sumu na kumsubiri mtu mwingine afe.
Listen, it's OBI on the beat.
Haifanyi na haiendi hivyo hivyo. Shukrani kufuatilia makala ya leo, naamini umejifunza, na kama basi yamekupendeza, nenda pale chini bofya alama subscribe ikiwa bado, au share. Share kwa maana ya sambaza. Wakasema kwamba msambazie mwingine ili na yeye ajifundishe.